Mpendwa mtazamaji, kwa tena maudhui ya utabaka ni maudhui ambayo yameweza hata kutainiwa katika mitihani ya kitaifa miaka mingi. Tunaona ya kwamba mwaka wa 2018 swala hili liliweza kutainiwa katika hadithi fupi, na swala hili liliweza kuangusha wanafunzi wengi sana kwa sababu hawafahamu katika swala la utabaka mwanafunzi au mtainiwa anapaswa kushughulikia pande mbili. Hivyo basi ni vyema ibainike wazi kutokana na wananjopo ambao tuko nao hapa wanapojadili maswala ya utabaka waweze kuonyesha jinsi ambavyo maudhui haya yameweza kutumika katika riwaya ya Chozi la Heri, swala ambalo ni swala ibuka na ambalo linaweza likaletwa katika mtihani wa kitaifa. Basi nampisha mwenzangu Jokili aweze kuelezea ni kipi ambacho kinajitokeza katika maudhui haya ya utabaka kwa kurejelea riwaya yetu ya Chozi la Heri. Karibu.
Asante Bwana Mutwiri. Tunaona kuwa katika tabaka la juu, watu ambao ni wa tabaka la chini huweza kujihusisha na wale wa tabaka la juu, ambapo tunamwona Kangata na anapoichukua familia yake kwenda kuishi kwa Kiriri ambaye ni wa tabaka la juu. Pia tunawaona wana wa Kangata ambao ni wa tabaka la chini wanapoenda shuleni wanajitambulisha kwa jina la Kiriri ambaye ni wa tabaka la juu na ambaye ni tajiri wa baba yake. Pia tunamwona katika usemi wa Kimondo anaposema kuwa watu wa tabaka la juu ndio wanaopata matibabu mema, ilhali wale wa tabaka la chini hawapati matibabu. Anaporejelea shamba la mzungu la kahawa, ambapo wale wa tabaka la chini walioajiriwa wapo wanapoenda hospitalini wanaambiwa kuwa hawawezi tibiwa kwa kuwa wazazi wao ni casual laborers.
Isitoshe, tunamwona Ridhaa yuishi katika mtaa wa Afueni ambapo wanamoishi humo ni wenye vyao na matajiri, ilhali naye Shamsi yuishi katika mtaa wa Kazikeni ambao wanamoishi humo ni wachochole wasio na vyao. Aidha, tunaona katika wimbo wa Shamsi wanaopewa vyeo katika kazi ni wao walio katika tabaka la juu, ilhali katika wao maskini hubakia kuwa katika viwango vya chini. Pia tunaona kuwa Apondi na Mwangeka ambao ni wa tabaka la juu wanaenda kumpanga mtoto wao Umu ambaye ametoka katika tabaka la chini.
Kulingana na suala la Mwangeka ambaye amejenga jumba kubwa lenye kidimbwi cha maji. Hii ni kumaanisha kwamba yeye ni wa tabaka la juu. Tukifuatilia pia mama Kairu ambaye anang'ang'ania kulipa karo ya Kairu, inamaanisha yeye ni wa tabaka la chini kwa sababu ni lazima afanye kazi ngumu ili aweze kulipa karo ya Kairu.